Tarehe 4 Julai, Uingereza itafanya uchaguzi wake. Raia watapiga kura kumchagua mbunge yupi wanataka kuwawakilisha bungeni, lakini zaidi watapiga kura kumchagua waziri mkuu anayefuata. Wabunge ni wengi, vyama vya kisiasa navyo ni vingi, kadhalika sera ni nyingi pia. Lakini kuna sera ambazo zitaathiri Afrika na Waafrika wenyewe. Kwa hiyo haya ni baadhi ya masuala ambayo tunaamini ni muhimu kwako. Sera ya uhamiaji ya Rwanda.
An urgent national priority.
Serikali ya sasa ya Conservative inataka kuwapeleka baadhi ya wahamiaji nchini Rwanda. Kwa sasa makubaliano na Rwanda yanahusisha kuwapeleka wahamiaji 300 ambao wamevuka ghuba ya Uingereza. Mwezi Juni pekee takribani watu 600 wamewasili nchini Uingereza kwenye maboti madogo. Chama cha upinzani cha Labour kinataka kusitisha mpango wa Rwanda na kuajiri polisi wapya wa mpakani na kukabiliana zaidi na magenge yanayosafirisha watu kiharamu. Kwa upande wa Liberal Democrats, wao wanataka kutengeneza njia salama kwa watu wanaotafuta hifadhi. Uhamiaji. Vyama vyote vikubwa vinakubali kuwa idadi ya wahamiaji ni kubwa mno. Chama cha Conservative kinataka kuweka idadi ya visa za kufanya kazi na familia kila mwaka na kuwapa kipaumbele zaidi wahamiaji wenye ujuzi mkubwa. Chama cha Labour kinataka kuweka mfumo wa uhamiaji wa pointi na kumaliza suala la muda mrefu la kutegemea wafanyakazi kutoka nje. Kwa hiyo wakati Labour inakosolewa kwa kushindwa kuwa na nia ya kufanya malengo kadhaa husika, wamekikosoa chama cha Conservative kwa kushindwa kutimiza malengo huko nyuma. Kati ya watu milioni 1.2 ambao wamewasili nchini Uingereza ndani ya mwaka wa 2023, 141,000 ni raia wa Nigeria. Ni zaidi ya nchi yoyote ile ya Afrika na nchi ya pili ya Umoja wa Ulaya baada ya ile ya India. Suala la uhamiaji pia linaendana na tunachotaka kuzungumzia baada ya hili. Elimu. Kwa sasa kama unasoma nchini Uingereza, visa ya masomo inakuruhusu kubaki nchini humu kwa takribani miaka 2 baada ya kumaliza masomo. Kufikia sasa vyama vikubwa viwili vyote havijasema kubadilisha suala hili, lakini chama cha Reform UK kinataka kutoruhusu wanafunzi kuleta wenza wao na watoto wao nchini Uingereza, huku chama cha Green Party kinataka kuruhusu hili kwa kuwapa wale wenye visa uwezo wa kupiga kura.
After Brexit,
Baada ya Brexit kuna kipengele kimoja muhimu ambacho serikali ya Uingereza inaweza kuzingatia. Serikali ya Uingereza sasa inajaribu kwa nguvu kujenga uhusiano baina yake na nchi za Kiafrika. Je, washirika bora ni kina nani? Je, ni nchi gani bora zaidi kuwasilisha ujumbe huo? Nadhani kama wanafunzi hawa watatumiwa vizuri, basi wanaweza kutumika kwa madhumuni mengi. Kwanza, kutumikia maslahi ya Kiafrika, wakati huo huo kutumikia maslahi ya serikali ya Uingereza.
they can serve multiple purpose. One.
Kwa hiyo, kwa kumalizia, washindi wa uchaguzi huu watafanya nini kudumisha uhusiano na bara la Afrika?
Both the main
Pande zote mbili zinazungumza juu ya umuhimu wa kufanya kazi na mataifa ya Jumuiya ya Madola. Bila shaka, hiyo inajumuisha mataifa ya Afrika. Na wote Labour na Conservatives pia wanazungumza juu ya umuhimu wa jukumu la Uingereza katika kutoa maendeleo na kuondoa ushindani ndani ya bara hilo. Na nadhani kile wanachokiona kama ushindani ni jinsi vile China ilivyo na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo, sidhani kama Afrika inawakilishwa vibaya kwenye ilani hizi. Ni kwamba tu linapokuja suala la uchaguzi mkuu ni jambo lenye mtazamo finyu.
When it comes to general they are.